Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، وأمنعنا النظر إلى وجهك الكريم، واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Jumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, na kama tulivyoandaana wiki iliyopita kwamba tumeanza somo jipya baada ya kumalizia somo linalohusiana na masuala ya mazishi. Sasa tunaingia katika somo lingine muhimu, somo ambalo linahusiana na masuala ya ndoa na changamoto zake. Wiki iliyopita tulizungumza somo letu kwamba tunasudia kuanza somo hili jipya, somo ambalo ndani yake tutazungumzia ndoa na maana yake, lakini tutazungumzia talaka na migawanyiko yake. Tutajifunza mambo hayo. Ni talaka ipi mtu anaweza akamrejea mkewe na talaka ipi mtu hawezi kumrejea mkewe. Lakini pia tulizungumza umuhimu kwamba talaka ni kitu ambacho anachokimiliki mwanaume, ndio ambaye huandika talaka panapotokea changamoto zinazosababisha watu kuachana. Mwenye miliki ya talaka ni mwanaume, na tukaweka wazi kwamba sio kama jinsi ilivyo kwa baadhi ya watu wanapokuwa wameishi na changamoto kuzidiwa, mwanaume humtaka mkewe atoe talaka yeye, kitu ambacho sivyo. Mwanaume anamiliki talaka, mwanamke anamiliki khulu. Lakini kuna mambo ya liani tulisema tutajifunza pia, inapotokea mwanaume au mwanamke kumshutumu mwenziwe kwa ajili ya suala la uzinifu, basi jambo hili lina hukumu yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna al-ilani ambayo ni kiapo, kitu ambacho katika mitihani ya ndani ya familia mwanaume amepewa njia mbalimbali za kuweza kumrekebisha mkewe endapo itaonekana hamuelewi kwa lugha ya kawaida, anaweza akatia kiapo cha kumpa unyumba mkewe kwa muda usiozidi wiki 4 au usiozidi miezi 4 kwa lengo la kumrekebisha mke wake. Lakini kuna kitu kinaitwa dhihari, matamko ya wazi. Kuna mambo ya eda, ni mambo ya eda, lakini pia nafakati, kuna mambo haya ya matumizi, walhadanat, na mambo ya malezi. Kwa hiyo somo letu hili tunaanza nalo litahusu mzunguko wa haya yote ambayo ni muhimu katika masuala muhimu ya kindoa. Lakini pia moja ya changamoto kubwa katika ndoa zetu kwa sasa, wengi kati ya wanandoa si kina baba wala si kina mama. Kwa sasa wengi tunaoana, lakini hatujui majukumu yetu ni yepi.
Majukumu yake kimsingi kama mwanaume ni yepi, na mwanamke hajui majukumu yake kumfanyia mumewe ni yepi. Sasa unaweza kukuta changamoto kubwa zilizopo katika familia, unaweza kukuta hazihusiani na mambo ya haki ya mke kwa mume au mume kwa mke, ni vitu ambavyo havipo. Sasa somo letu hili inshallah tutazungumza haki za mume kwa mkewe, mambo ambayo ni lazima hawezi kujiepusha ni yepi kama mwanamume, na ni mambo gani lazima kwa mwanamke kumfanyia mumewe. Hizo ni haki. Unapoambiwa neno haki, maana yake kwamba ukiuka kuna madhambi na kuna mambo mengine. Sasa leo hii tunaanza na mada ya kwanza, al-mar'atul ula fi nikah. Mada tutaanza nayo kwanza itahusiana na masuala ya kuzungumzia ndoa. Ndoa ni nini? Unaweza ukaulizwa wewe ulioa zamani hata sasa, anaweza kuulizwa aliolewa zamani hata tukitaka kuolewa sasa. Kwa haraka haraka, ukiulizwa ndoa ni nini, inawezekana kutokujua maana kile unachokifanya ndio sababu ya changamoto ya mambo mengi katika maisha yetu ya kifamilia. Sasa leo hii tutaanza na mada ya kwanza. Mada hii inazungumzia kuhusu ndoa. Maana ya ndoa, anasema an-nikahu au ziwaji, ndoa au kuoana. Hutumika neno an-nikahu au hutumika neno aziwaji kwa maana ya ndoa au kuoana. Maana ya ndoa ni vizuri kila mmoja ajue nini maana ya ndoa, maana watu wengi wanajua ndoa ni sherehe. Akiambiwa mtu bana, unafunga ndoa wahudhurie tu mashahidi bila sherehe, anaona kwamba hiyo sio ndoa. Gani sio kwa sherehe? Kwa hiyo akili za watu najua ndoa ni nini? Ni sherehe. Lakini ndoa sio sherehe. Maana ya ndoa anasema aqdun yuhillu likulli min az-zawjaini al-istimta'a bi sahibihi. Hiyo ndio maana nini ya ndoa, kwamba aqdun, ndoa ni fungamano la kimakubaliano, wengine wasema ni mkataba, ni makubaliano yanayofungamana, makubaliano ambayo yuhillu, yanayomuhalalishia likulli min az-zawjaini, kila mmoja kati ya wanandoa wawili, al-istimtaa bisahibihi, kustarehe na mwenziwe. Hiyo ndio maana ya ndoa, ni fungamano linalomuhalalishia kila mmoja kati ya mwanaume na nani na mwanamke walioana, kumhalalishia nini? Alistimtaa bisahibihi, kustarehe na mwenziwe. Hiyo ndio maana ya ndoa kwa mujibu wa sheria na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kupitia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lile tukio linalofanywa la watu kuoana, akawepo walii, Wakawepo mashahidi wawili, akawepo mume anayetarajia kuoa na mke anayetarajiwa kuolewa. Kile kitendo cha ijaba na kabuli, ninakuozesha fulani bin fulani, hiyo ndiyo aqdun, makubaliano. Hilo anapopewa mkono mtu akasema mimi fulani bin fulani ninakubali au nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa sadaka ya mahari kiasi fulani kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutoa ahadi kwamba nitaishi naye kwa wema, na ikitokea kuachana tutaachana kwa nini? Kwa wema. Hiyo ndio nini? Ndiyo ndoa, ndiyo nini? Makubaliano yanayo kuhalalishia wewe na yule uliyefunga naye ndoa, makubaliano ya watu wawili wanaofunga ndoa kupata uhalali wa kustareheshana, huyu kumstarehesha huyu na huyu kumstarehesha huyu. Hii ndio maana nini ya ndoa. Ndoa za Kiislamu zinafahamika kwamba kabla ya ndoa kufikia wale mashahidi wawili ambao ni sehemu ya nguzo kwenda kutaka ridhaa ya kujua binti anaridhia kuolewa na huyo anayetaka kumwoa. Hili linafahamika. Kwa hiyo anapotoa ridhaa yake kwamba mimi nimeridhia, na huyu huku anakubali kufanya nini, ridhaa yake ya mkewe kumuoa. Ile ridhaa ya mwanamke na tamko la mwanaume katika kuoa ndiyo iqdun, makubaliano. Makubaliano haya yahilu likulli min azawjayn, yanayemhalalishia kila mmoja kati ya watu wawili waliofanya nini, waliofunga ndoa, alistimtaa bisahibi, kustarehe na nduguye na mwenziwe. Kwa hiyo mtu yeyote anayeishi na mwanamke au anaishi na mwanaume bila makubaliano haya hastahili kuitwa nani? Mke, kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaishi bila ndoa, lakini wanaitana mke na nani? Na mume. Na mwanaume hao ni aibu kumtambulisha huyo hara yake kwa wenzake kwamba huyu nani ndio mke wangu. Na mwanamke hao ni aibu kujifaharisha kwa kina baba wenzake kwamba huyu nani ndio mume wangu. Hayo ni maisha yanaishi nje ya utaratibu wa makubaliano kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndoa, an-nikah, ndoa au ziwaji au kuoana ni aqdun. Wengine wanasema ni mkataba, ni makubaliano, unaingia ni mkataba wa makubaliano kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makubaliano ambayo yatakayowahalalishia kila mmoja kati ya waliooana alistimtaa li sahibihi, kustarehe na nani? Na mwenzake. Hiyo ndiyo ndoa. Sasa starehe zingine zote za mtu na mtu, mwanamke na mwanamume, nje ya ikdu ya kufunga ndoa, hiyo inakuwa sio starehe, sio ndoa, inakuwa sio nini? Sio ndoa. Wala anaishi na mtu hata kama kwa miaka 20, hata kama kwa miaka 30, hata kama kwa miaka 40, Madhali hawajafanya hili la sheria, huyu mwanaume hastahili kusema nimeoa, wala mwanamke hastahili kusema nini nimeolewa. Nafikiri hilo limeeleweka nini maana ya ndoa. Lakini pia tunakuja annahu yakunu wajibun ala man qadara ala maqulatihi wa khafa ala nafsihi alwuqua fi haram. Pia ndoa hii inakuwa ni wajibu mtu kuoa mtu ambaye mwenye uwezo wayajibu annahu yakunu wajibu, kwa hakika hii ndoa inakuwa ni wajibu ala man qadara ala maunati, kwa yule mtu mwenye kuweza gharama za kuoa na kuishi na mke, mwenye kuwa na uwezo wa kumudu gharama, kwake nini ni wajibu. Na kuwa gharama peke yake siyo shida. Wakhafa ala nafsihi alwuqua fi haram, na akahofu juu ya nafsi yake kwamba kama nisipooa nitaingia kwenye mambo nini ya haramu. Kwa hiyo ukiwa una hofu ya kuingia katika mambo ya haramu na ukawa una uwezo wa gharama za ndoa kwa kulipa mahari, sio gharama za kukodisha ukumbi, sio gharama za kukodi nini magari, sio gharama za kununua ng'ombe na michele mingi, sio gharama za kununua sare, sio gharama, sio gharama, sio gharama. Gharama inazungumziwa hapa ni ya wewe mtu kwa uwezo wa kutoa nini mahari, inakuwa ni wajibu kwa mwenye uwezo wa kumudu gharama. Sasa kuna ndoa nyingi zinaakhirishwa na familia hukaa zikatoa pendekezo kwamba ndoa hii kwa mwaka huu bora isifungwe, ifungwe mwaka fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna maandalizi yoyote. Ndoa siku hizi ni gharama. Kwa nini michele imepanda bei? Kwa nini ng'ombe wako juu? Wana vitu vya namna hii. Ukumbi siku hizi sijui 200,000, sijui vitu vya namna hii haviwezi kujumuishwa kwamba ni sehemu ya kufanya kitu kiitwa nini ndoa. Mwanaume akishakuwa na uwezo wa kumudu gharama na ana hofu asije akaingia kufanya machafu, wajibu wake aende kufanya nini? Kupeleka posa. Na anapopeleka posa katika mji fulani, ile familia ya watu wenye binti wanatakiwa waangalie mambo yafuatayo. Anayeleta posa katika mji wako, wewe baba unanisikiliza, wewe mama unanisikiliza, ni mtu yupi mwenye haki ya kupokelewa posa yake? Ni kijana yupi au ni mwanaume yupi anayekubaliwa, anayetakiwa kukubaliwa kwa mujibu wa sheria posa yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, kwamba atakapokuleteeni posa mtu ambaye baada ya kufanya uchunguzi, mara mnatakiwa ikiletwa posa, familia mkae, aliyoleta posa yukoje, tabia zake ni zipi, mchunguzeni. Kwa hivyo, kwa Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni kuleta posa ya kutaka kumuoa binti yenu, mtu ambaye baada ya utafiti mkaridhishwa na dini yake na tabia zake. Watu wenye binti, Familia yenye binti imeletewa kosa, wanatakiwa muangalie huyo analeta kosa kwao kwa mambo makuu mawili. La kwanza, waangalie ni mtu mwenye dini. La pili, waangalie ana tabia nzuri. Mtume anasema ikija ikadhihirika kwamba mtu huyo tabia zake si nzuri, lakini kwa upande wa dini anabebwa na jina, lakini si kwa matendo ya kwamba yeye anahusika na mambo ya Uislamu. Anasema familia ya mwanamke aliyoposwa ina haki ya kuzuia, ina haki ya kukataa kosa hiyo, kwa sababu alikuja kuoa kwenu tabia zake sio nzuri na wala hana dini, kwa maana ya kushughulika na mambo nini ya dini. Mwanaume apimwe kwa vigezo hivyo. Lakini badala yake siku hizi katika familia zetu hawaangalii ujio anayeleta kosa wakampima kwa dini yake, wakampima na tabia zake. Wanachoangalia ni kazi yake, wanachoangalia ni nafasi yake, ana uwezo mzuri, wanachoangalia ni namna gani alivyo na miradi. Kwa hiyo hata kama ana tabia mbaya, hata kama swali, hata kama Ramadhani hafungi, hata kama nini, huyo ndio anaonekana mtu wa nini wa kuoa kwenye familia zetu. Bali tumeanzisha somo hili pamoja na kuangalia vitu kama hivi. Akija mtu kuleta kosa, sio kila kosa lazima useme alhamdulillah, alikuwa muda mrefu, afadhali bora na yeye aolewe. Kwa nini mseme alhamdulillah? Alhamdulillah, baada ya kumpima mleta kosa mkamuona tabia zake ni nzuri, kwenye mambo ya ovyo ovyo hayumo, kwenye mambo ya kheri ya Uislamu yuko mstari wa mbele. Masuala ya riziki kwamba atakwenda kula nini, atavaa nini, mtu hawezi kujitosa kwenda kuoa kama hajajipima. Ndio wanasema, tumesoma kwa mwanzo kwamba mtu anapofikia hatua ya kuwa na uwezo wa nini, wa kumudu gharama za kuoa na kumtunza mke wake, basi na akahofu kuingia katika mambo ya haramu, huyo mtu anapaswa kufanya nini? Aoe. Kwa mtu huyu jamani. Sasa inapokuja kosa, nyinyi wa babu na wabibi, nyinyi kina baba na kina mama, wajomba, mnapoitwa kwenye vikao kwamba binti yenu ameposwa, mnapoanza kujadili posa, hamjadili posa kama posa, mnatakiwa mjadili, sio mjadili barua, mnamjadili yule aliyeleta nini posa. Hamwezi kujadili barua, mnamjadili aliyeleta barua ya kuposa kwenu. Kama anafahamika kijamii, watu waanze kuangalia, vipi huyu, huyu ndio huwa anawakaba watu, huyu ndio anafanya nini? Sasa mnamwozesha binti yenu kwa mtu mbakaji, kwa mtu jambazi, kwa mtu anayelala anakesha baa. Vitu vya namna hii, wazazi Waislamu mnatakiwa mviangalie. Kigezo cha mtu kukubalika kwenu baada ya kuleta kosa kwa binti yenu ni Uislamu wake na tabia zake. Akiwa ana tabia nzuri na akiwa yuko mstari wa mbele katika mambo ya dini, hilo ndio la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali kosa. Lakini wana dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu wale ambao waliorejesha posa ya mtu mwema, mwenye tabia nzuri, mwenye Uislamu mzuri, kwa sababu tu hana uwezo, kwa sababu tu amepanga, kwa sababu tu anatembeza toroli, Mkahukumu kutokufaa kwa sababu hana shughuli ya maana, na mkamkubali yule ambaye tabia zake sio nzuri na Uislamu wake ni vitu viwili tofauti. Wazazi, huyo binti mnamharibia maisha, huyo binti mtamsababishia aende kukumbana na vitu ambavyo baadaye lawama yote itarudi kwa nyinyi. Sasa tunarudia kusema kwamba ndoa inakuwa ni wajibu kwa mtu ambaye mwenye kuweza juu ya kumudu gharama za kuoa na kusimamia maisha ya mkewe, lakini wakhafa ala nafsihi alwuqua fil haram, na akawa na hofu juu ya nafsi yake ya kuingia katika mambo ya haramu, huyu mtu kuoa kwake ni wajibu. Wayusannu liman qadara alayhi, na ni sunna kuoa. Kuna wajibu kuoa na kuna sunna kwa nini kuoa kwa mtu ambaye qadara alayhi, ana uwezo wa kugharamia ndoa, lakini pia na namna ya kumudu kuendesha maisha kati yake na mke wake. Walam yakhif al-ana, na akawa hana hofu ya kufanya nini machafu. Mtu kama anajiamini hawezi kuwa na moyo wa kumpelekea kufanya machafu, japo ana uwezo wa kutoa mahari na kuoa, kama anaiamini nafsi yake kwamba anaweza akaishi bila kutafuta kuishi na wanawake nje ya ndoa, huyu mtu kuoa kwake kwa nini ni sunna. Kwa hiyo katika kuoa kuna uwajibu na katika kuoa kuna nini? Kuna sunna. Uwajibu huyu ni kwa yule anatakiwa aoe haraka zaidi, baada ya kuona kwamba hawezi kumudu kukaa bila kufanya nini, bila kuoa, na uwezo nao basi aoe. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vikao na vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa vikao na vijana akiwahusia na kuelekeza mambo mbalimbali, ikiwepo kujitambua na kuwa na uwezo wa kutumia ujana wao kwa mambo kama Mwenyezi Mungu atawapa uhai waweze kumudu maisha ya baadaye. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema na vijana alikuwa akikutana nao, alikuwa akiwaambia baada ya kukusanya, anawaambia man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Anasema man istataa minkum albaa, yoyote, anawaambia vijana, enyi vijana, mtu yoyote atakayekuwa na uwezo wa kumudu gharama za swala zima linalosema mambo ya kuoa, falyatazawwaj, basi afanye nini? Aoe. Maana yake kwamba mtu asiyokuwa na uwezo wa kumudu gharama, kinyume chake nini? Asiwe na haraka ya kufanya nini? Ya kuoa. Na kuna aya Mwenyezi Mungu anasema, walyastafifi alladhina la yajiduna uqdatan nikah hatta yughnihim Allahu min fadlihi, na wafanye subira wale ambao Mwenyezi Mungu atawapa nini uwezo wa kuoa mpaka Mwenyezi Mungu atakapowawezesha. Kwa Mtume alikuwa anahamasisha vijana waoe. Ni vizuri kijana aoe mapema ili ajaliwe Mungu akujalia kizazi afanye azae mapema, aweze kusimamia malezi ya watoto kwa zama zetu zikiwa ni pamoja na kusimamia elimu zao, akiwa na uwezo wa kuzunguka huku na kule.
Sio unakaa mpaka unafikisha miaka 50 hujaoa, 51 ndio unakuja kufanya nini? Unaoa. Sasa mtoto wa kwanza, Mungu akijalia kwenye umri wa miaka 51, mtoto wako wa kwanza utakuwa na miaka 50 na ngapi? Tuchukulie utakayemuoa awe ni mama mzazi ambaye hatachelewa kwenye kuzaa. Umemuoa tu na wiki moja ya ndoa akaelewa nini ujauzito. Ndoa si miezi 9. Una miaka 50, tujalie mwaka wa 51 unapata mtoto wa kwanza. Mtoto wako wa kwanza anakuja kuanza darasa la kwanza na miaka 7. Ukijumlisha miaka 51 juu ya 7 ilikuwa miaka 50 ngapi? Miaka 58. Mwanao anaanza darasa la nini? La kwanza. Anamaliza darasa la 7, 58 wewe kujumlisha miaka 7, 60 na ngapi? Unaalikwa baba kwenda kwenye sherehe ya mahafali ya nini? Ya mwanao wa kwanza. Anamaliza darasa la kwanza, anamaliza darasa la 7 umri wa miaka 60 na miaka 60 ngapi? 60 na 65. Utakuwa ni baba babu, utakuwa babu. Sasa angalia miaka 68 aliyoko kati yetu kwenye miaka 68, 65, ana uwezo upi wa kumudu changamoto za hapa pale sasa? Kwa ni vizuri vijana waoe mapema ili waweze kumudu kusimamia familia zao wakiwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo Mtume anasema man istataa minkum albaa falyatazawwaj, yoyote atakayekuwa na uwezo wa kumudu gharama za kuoa na kumhudumia mkewe, masuala ya chakula na kadhalika, basi afanye nini? Aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, anaambia Mtume kwamba kwani kuoa kunafumba nini? Jicho. Ni maneno ya hikma kwamba ukioa jicho linafanya nini? Linafumba. Ni kwamba huwezi kuhitajia kuwa na watu ambao wasio ruhusu. Sawa. Wa ahsanu lilfarji, lakini pia inakuwa ni kinga, ni ngome ya kuzuia wewe nini? Faraji yako. Ukitoka umetoka, lakini sio kwa sababu hauna sababu ya kusababisha, yaani sababu ya kusababisha usitoke unayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume alikuwa anahamasisha nani vijana, na akasema waman lam yastati, na yoyote ambaye atakuwa hana uwezo wa kumudu gharama za kuoa, fa alayhi bisawm, basi alazimiane na nini? Na kufunga. Kufunga kunakata nini? Matamanio. Kwa hiyo vijana akawaambia wakifunga watakata nini? Matamanio. Muda ule ambao hajawa na uwezo wa kuoa, basi afanye nini? Afunge. Hii ndiyo maana nini ya ndoa, kwamba iqdun yahilu likulli min az-zawjaini al-istimtaa biswahibihi, ni fungamano, ni makubaliano ambayo yanayohalalishia kila mmoja kati ya wanandoa wanaoana al-istimtaa biswahibihi, kustarehe na mwenzi wake, lakini mwenye uwezo wa kumiliki gharama za kuoa anatakiwa aoe. Hayo ndiyo maelekezo na mafundisho mafupi yanayotuelekeza kuhusu maana ya ndoa. Sasa tunakuja kwenye hikma ya kuoa. Kwa nini tunaambiwa tuoe?
Na kwa nini tunaambiwa tusiishi bila kuoana? Anasema min hikami ziwaji, miongoni mwa hikma za kuoana katika Uislamu, hikma za kuoana katika Uislamu, al-ibqa'u ala nawi al-insani bitanasuli natiji an nikah. Jambo la kwanza la hikma ya kuoa, al-ibqa'u ala nawi al-insani, ni kubakia kwa aina ya ubinadamu, bitanasuli natiji an nikahi. Hii inatupa maelekezo kwamba tunapooana ile tanasul, kizazi, fungamano la kizazi, na tija inapatikana kwa fungamano la nini linalotokana na nini, na watu kuoana na kupata kizazi, familia iliyo sahihi. Ukioa, moja ya hikma ni kule kuendeleza ule wanadamu, heshima ya ubinadamu inapatikana kwa watu kuoana, lakini pia inasababisha kupatikana kwa familia au watoto sahihi wanaokuja zaliwa kupitia ndoa. Mtoto anayezaliwa kwenye ndoa ana fahari kubwa kuliko yule ambaye jamii itagundua kwamba amezaliwa nje ya ndoa. Alafu tunafahamu watoto nje ya ndoa wanaitwaje? Kuna mtoto nje ya ndoa kidogo ina nafuu nafuu, lakini kuna ile jina lingine ile. Wewe hata kama ni afisa unaitwa gari, lakini ukisikia unaitwa wewe nani mwanaharamu, inaingia nini? Si bosi. Lakini utatuambia nini wewe si mwanaharamu wewe? Hasemi mwanaharamu kwa maana kutukana, anakwambia mwanaharamu kwa sababu anajua historia yako wewe ulizaliwa nje ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo ni aibu kwa mtoto, ni aibu kwa mama alishakuwa mtu mzima, anakuja kujua kwamba kabla ya kuolewa alianza kuzaazaa nje watoto nje nini ya ndoa. Lakini pia kuzaliwa mtoto wa nje ya ndoa kuna haki nyingi za msingi mtoto anazikosa. Mmoja wapo anakosa haki ya kurithi. Katika mambo makubwa anakosa haki ya nini? Ya kurithi. Lakini kama ni binti, siku ya kuolewa kwake, jamii siku zote fahamu ni husna au hasanati binti fulani bin fulani bin fulani, anaitwa hivyo. Siku ya kuolewa binti huyo, yule alikuwa anamjua huyu ndio baba yake, hata kama akamuoa mama yake yupo hapo, alafu anasikia sema baba huyu hana haki ya kuwa nani wali wake, ila wali wake ni huyu. Binti anasikiaje siku anaolewa, mume anashikwa mkono na mtu ambaye siye baba yake? Aliyekuwa baba yake anamjua ndio baba yupo hapa, lakini sheria ifanye nini? Hairuhusu. Kuoana kunachunga mambo mengi. Lakini hikma pili, hajatu likulli min azawjaini ila sahihi, ni ile haja ya kila mmoja kati ya wanandoa, mke na mume, kumhitajia mwenziwe. Mwanaume ili apate utulivu na amani anamhitajia nani? Mwanamke. Na mwanamke ili apate utulivu na amani anamhitajia nani? Mwanaume. Ile haja ya kuhitajiana ni moja katika nini ya hikma ya Uislamu. Watu wahitajiane kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Litahsili fardihi, ili mwenye kuoa au kuolewa Na haja ya kuhitajiana ipatikane ile haja nini ya mtu kujilinda na nini na tupu yake, biqadai shahawatihi aljimai, kwa mtu kukidhi matamanio yake ya jimai alfitria, ile inakubalika kimaumbile kwa mujibu wa sheria nini ya Mwenyezi Mungu na Mtume alipotuambia kwa njia ya kuoana. Kwa hiyo mtu kuapa kwamba mimi siwezi kuoa, halafu kuonekana kunahitajia nje ya nini ya ndoa, utakuwa hapo sawa. Au mama kwa kupata bahati mbaya ya kuolewa na mtu ambaye sio sahihi, akakumbana na changamoto ikafikia hatua kuachana na msia, mimi Mungu atanisamehe kuliko kuolewa tena, bora niendelee kuzini mpaka kufa kwangu. Wapo kina mama wanasema hivyo, yaani kuliko kuolewa mimi tena ni bora nizini mpaka kufa kwangu. Na haya yanasababishwa na nini? Na zile changamoto za mtu kupata mume ambayo sio sahihi. Mume sahihi tumejifunza, Mtume amesema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, atakapokujieni kuleta posa kwenu nyinyi katika familia yenu kijana ambaye mtaridhia baada ya kufanya utafiti dini yake ni nzuri na tabia zake ni nzuri, basi fanyeni fazawijuhu, muozesheni. Lakini kama tulivyosema mwanzo, imebadilika, hakubaliki mtu tena kwa sababu ya tabia na dini. Kinachoangaliwa ni kipato na nini na uchumi na nafasi ambayo huyo anakuja kuleta posa bila kujali mtu wa namna gani. Sasa matokeo yake yanampeleka binti yetu katika mahala ambapo sio sahihi, anakumbana na changamoto ambazo zinasababisha mpaka anaachika. Na kwa changamoto hizo, kwa sababu nyinyi wazazi mlimchagulia mchumba au mume ambaye sio sahihi, anajikuta anaapa kutokuolewa tena, anaona ni bora afanye uzinifu kuliko kufanya nini, kuolewa tena, kwa kuchelea kwamba akija kuolewa tena yatamkuta yale yale yalikuta kwa mume huyo. Lakini hikma ya tatu, taawunu likulli min azawjaini ala tarbiyati nasli wal muhafadhati ala hayatihi. Hikma ya tatu ya kuoa ndoa ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu amepanga mipaka yake, mwanaume mipaka yake ni ipi kwa mujibu wa wajibu wake kwa mke wake, na mwanamke mipaka yake kwa mujibu wake kwa mumewe, ni pamoja na taawunu likulli min azawjaini, ni ile hali ya kusaidiana kila mmoja kati ya wanandoa wawili, mume kumsaidia mke na mke kumsaidia mume, ala tarbiyati nasli, katika malezi ya kulea kizazi chombo atakachojaliwa na Mwenyezi Mungu, wal muhafadhati ala hayatihi, na pia ni sehemu ya kulinda uhai wa mtu. Hii ni hikma miongoni mwa hikma ambazo kwa mwenye kuoa anazipata, muawana kati ya mke na nani na mume, wanashirikiana na kusaidiana wao kwa wao, wanashirikiana na kusaidiana katika malezi ya watoto waliopewa na Mwenyezi Mungu. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta tija kwa watu kuoana. Lakini la mwisho kutokana na muda, miongoni mwa hikma Sio zote tunazungumza baadhi, hatutaongea zote, tunazungumza baadhi. Tanzimu al-alaqati baina ar-rajuli wal mar'ati, ni kujenga mahusiano mazuri kati ya mwanaume na nani na mwanamke. Nje ya ndoa mahusiano huwa hayapo mazuri. Utamtambua kama ni dada wa mtaani, atatambua kama dada wapi wa mtaani, kama kaka wa mtaani. Lakini mkioana, mahusiano mazuri kati ya mwanaume na nani na mwanamke yanakuwepo, wanajenga udugu, wanajenga nini, urafiki. Ala asasi min tabaduli alhuquqi wa taawuni almuthmira, ikiwa ni pamoja na kujenga ile misingi ya kubadilisha zile haki na kusaidiana. Na haya ni katika mambo yanayozaa matunda ya watu katika swala zima la kufunga ndoa. Fi dairati almawadda, katika mzunguko mzima wa maisha yao ya mawadda wal mahaba na upendo, wal ihtirami na kuheshimiana. Haya ni katika mambo ambayo automatic Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yapatikane kati ya watu wawili wanaooana. Kwa hiyo kama tulivyosema wiki iliyopita na tumeanza darasa letu, tumeanza tena rasmi kipindi kipya baada ya vipindi vile vya mambo ya mazishi. Tumeanza kipindi kipya kinachosema mambo yanayohusiana na mambo ya ndoa. Leo hii tumegusia safari ndefu tutakayokuwa nayo inahusiana na masuala ya ndoa, lakini tutazungumzia nini maana ya ndoa na tutazungumzia hikma za nini za ndoa. Kwa hiyo somo linaendelea. Kutokana na umuhimu wa somo hili, ninawaomba wale wote waliojaliwa kuwa na familia, wanawake na walioolewa na vijana wanatarajia kuolewa na mabinti wanatarajia kuolewa, vijana wanatarajia kuoa na mabinti wanatarajia kuolewa, angalau tusogee mapema. Tutanukuu moja baada ya nyingine itakayosaidia. Inaweza kupelekea mume wako maji, umesimama, piga magoti, usiinuke mpaka amaliza kunywa maji. Wanajua nini? Haki. Kumbe ni mambo ya uwezo tu ya adabu ambazo hazihusiani na haki yake na nani na mume. Sasa kufikia watu wakagombana kwa sababu mwanamume akiletewa maji mke apige nini magoti. Kugombana kwa sababu mwanamke akitega chakula na mwambie mume wake karibu. Hilo tu. Ndoa ni jambo la kufungamana na sheria. Kwa hiyo tusogee kusikiliza, halihitaji umaarufu wala mimi nina miaka 60 70 utaniambia nini? La Mungu utaambiwa, hata kama una miaka 100 kuna nini utaambiwa. Sitokwambia kwa sababu umelizaa linahusiana na mambo ya baba na nani na mtoto, lakini kama linahusu Mwenyezi Mungu lazima nifanye nini? Nikwambie. Kwa hiyo msilete uzoefu na wenyewe wa mimi wala ni mzoefu. Angalia madume yote ya kwangu. Haya, haki zako wewe bwana mwenye madume haya kwa mke wako wa Mungu sheria nini? Au tuulizane sasa hivi, tumtafute yule mzee wetu kabisa na ambaye tunamuita baba au baba yetu, tumuulize hivi, mzee, ulioa miaka mingapi? Mimi na ndoa katika ndoa yangu sasa na miaka 40 au 50. Haya, haki zako baba kwa Mungu sheria kwa huyu mama ni zipi? Tutatoka hapa wote sifuri, wote. Sasa kwa kuwa ni mambo ambayo yataalamu na haki za kibinadamu kwa Mungu wa sheria Mwenyezi Mungu, tusogee tuyajue, ili tusahihishe makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya bila kujua. Wallahu rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.